Wanazunguka, wanakunywa pombe, wanakunywa chang'aa huko. Mimi Kanyari nimefanya vizuri, nimewatengenezea maisha, lakini wananiharibia jina tena huko nje. Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Unaweza kuwa umezungukwa na watu wazuri, lakini wewe ni mtu mbaya. Geukia jirani yako mwambie kuwa mtu mzuri. Mwana mwega ndagaga muthambia. A good child does not lack the helper. Lakini kama utakuwa mtu mzuri, utakuwa unasema Kenya ni ngumu na maisha sio ngumu, ni rahisi sana. Kuna watu nimewaona online huku wakitembea wakiuza Pastor Kanyari anataka kusimama kiti ya MP. Hata niliona huyu hapa.
DMK TV, a lifestyle experience.
Yes, watu wangu wa nguvu, DMK Favoured TV. Mambo vipi? I hope mko fiti tu kabisa. Kila mtu mahali penye ako, ikuwe wewe ni returning subscriber ama wewe ni mtu mpya hapa hivi kwa hii YouTube channel. First of all, nataka kukuomba uweze kusubscribe kwa hii YouTube channel ninapozidi kuwaletea zile mambo ambazo zinafanyika kila saa, kila wakati na kutoka katika kila kona ya Kenya yetu, ama namna gani? Yes, sasa guys, tuko hapa na kuna hii story ambayo imekuwa ikienda viral tu kabisa. Hii story si ya mtu mwingine, nafikiria mmeijua tu vizuri sana. Hii story ni ya huyu madam ambaye anajiita Marion, sijui anajiita Marion Naipei. Najua mmekuwa mkiona hiyo story. By the way, imekuwa kwa mtandao kwa muda by the way. There is a time ilitokea pale hivyo video zake zikitrend pale hivyo akiwa ameinuliwa, amefunuliwa nguo na jamaa mwenye alikuwa anasemekana kwamba ni boyfriend wake pale. Ya, mpaka Mosiria akakuja akaingilia hiyo kesi pale, alafu ikafika mahali ikakuja ikavanish, ikapotelea mbali kabisa kabisa. Nafikiria mnakumbuka by the way. Hiyo story ilikuwa imetrend. Huyu dem alitoka kwa nyumba kama hana panti. Marion Naipei alitoka kwa nyumba kama hana panti, akaenda kumeet huyu boyfriend wake, na huyu boyfriend wake alikuwa na wasee wengine pale kwa club, unaona? So wakakunywa, wakakunywa, wakatei, eh? Huyu jamaa wake huyu sijui akarecord video bwana, akiwa anainua mdem nguo pale hivyo juu, mpaka sambusa ikaonekana pale, mafurumbanya huko nyuma pia ikaonekana pale hivyo, na hiyo kitu iliweza kuleta shida sana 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 sana, mpaka mahali penye Mosiria alikuja akaingilia pale, kuingilia pale na jamaa ikasemekana jamaa atafutwe pale, lakini wapi, jamaa aliweza kutoka na akaenda kwa sababu alikuwa na kazi yake pale hivyo, unaona. Lakini sasa mambo ilikuja kubadilika tena kutoka hapo. Kumbe huyu Marion Naipei ni shoga, ni shoga, ni shoga wa kawaida, shoga wa kawaida. Video zake zilianza kuonekana zikitrend pale Telegram. Video za Marion Naipei zilianza kuonekana zikitrend pale Telegram, na hizo video zilikuanga ni zile za aibu tu kabisa. Yani dem ananyonga mwenyewe bwana, na anatumia dildo. Anatumia dildo kujiingiza huko kwenye sehemu ya mbali, Private part. Kujisatisfy pale anatumia kidildo, eh? Badala ya kutumia mwanaume mwingine anatumia kidildo kujisatisfy pale hivyo. Hizo video ziliweza kutrend pale na zikaleta shida sana, lakini kutoka hapo mambo ilikuja ikabadilika, mambo ilikuja ikabadilika. Sasa huyu mrembo, wakati sasa hii mambo ya video ilikuja kujulikana, ikakuwa ya kwamba already Mosiria ameshajiondoa kwa hii kesi, kwa sababu aliona ni kama, by the way, watu waliingilia Mosiria sana. Watu waliambia Mosiria kwamba wewe wakati wa boy child wewe hausimami na boy child, lakini ikifika ni wakati wa msichana wewe unasimama na msichana na hautaki kusimama na boy child. Na Mosiria aliletewa shida online mpaka jamaa bwana alikuwa ameingiza baridi kabisa, alikuwa ametense. Sasa mbona napigwa vita? Lakini that's not all. That is not all. Sasa mambo imechemka.
Mambo imechemka kabisa. Wakati Naipei aliweza kuonekana kwa video pale kwenye Telegram akiwa anajisatisfy na dildo pale hivyo, kujiingiza kwenye sehemu za siri, kufanya ngono na kwa kutumia hizo dildo. Video zake zikatrend pale, Mosiria akajiondoa pale. Sasa huyu mchungaji anaitwa Pastor Kanyari. Najua kila mtu anajua Pastor Kanyari. Kama unajua Pastor Kanyari, hapo kwa comment section sema hello mara hiyo hiyo. Sasa kuna huyu Pastor Kanyari ambaye yeye ni mkaribishaji wa watu wote ambao wanaonekana pale wakitaka kutrend kidogo, anamleta pale. Pastor Kanyari aliingililia katikati, na vile aliingilia katikati pale ikabidi aweze kuchukua huyu msichana anaitwa Naipei. Anaitwa nani? Anaitwa Marion Naipei, msichana ambaye anapenda raha ya kunyonga. Shida ni problem guys, now make sure umesubscribe hapo hivyo, nikiendelea kuwapatia hii story ya huyo dem, kwa sababu hii story bwana, hey, imeleta matata kwenye mitandao. Marion anafanya watu wapumziki, hawatulii. Sasa iko hivi, Kanyari wakati alichukua huyu msichana, wakati aliona mambo yake iko hivi iko hivi, ni kama challenges zimekuwa nyingi kabisa, Akasema sasa now this is the right time. Wakati Marion ana trend, this is the right time hata mimi nimchukue tu trend pamoja. Ndio huyo Pastor Kanyari akachukua Marion Naipei akamleta pale kwenye kanisa, akamwombea, akamwagilia mafuta, akamwekelea mikono na miguu yote pamoja pale, kila kitu akamwekelea pale, na akamfanya mtu wa karibu kabisa pale. Na before that alichukuanga pesa kwanza, alikuja akampatia 20,000, alikuja akampatia 50,000, akamwambia hii bado, hii ni kionjo tu, hii ni kionjo eh. Mpaka watoto wa Kanyari pale akina Sky, Akina Sky pale hivyo wakakuwa wakajuana wakati walikuwa wametoka kwa kule kutembelea their dad, Step dad pale, akarudi wakakuwa introduced kwa huyu Marion Naipei hapa, na tuliona pale kwa kanisa kila kitu ilionekana pale hivyo, even though mi naona Sky hakufurahia kwa sababu hii maneno venye ilikuwa inafanyika pale, aliona hizi drama si mzuri. Sasa after introduction pale msichana akakuwa sasa yeye ndio main wapi kwa kanisa ya Kanyari, yeye ndio anapeana mpaka ile mafuta, Anointing oil. Yeye ndiye alikuwa anapeana mpaka anointing oil. Akabadilisha mpaka tu mavazi pale, akabadilisha, akaanza kuvaa madera, kavaa zile all sorts, zile nguo zote tu yani akaanza kuvaa pale, kubadilisha. Sasa wamekaa pale kwa Kanyari, tumekuwa tukionaona tu drama zikifanyika pale kwa kanisa ya Kanyari na huyu tu mrembo Naipei pale, Naipei pale ikakuja ikafika mahali mambo ikaanza kuchange change kidogo. Kanyari akakuja akasema anataka kusimama kiti, sijui ni MP sijui nini. Tukaona Marion Naipei tu ndio bado ako pale pale, yeye ndio bado amemshikilia pale, akitembea kwa masoko wako pamoja na yeye kila kitu pale. Lakini mambo ilikuja ikafanya nini? Ikaleta shida. Ikaleta shida. Na ujue ya kwamba Kanyari alisema ya kwamba Marion Naipei ni paka wapi? Paka wa msituni. Na paka wa msituni ni paka wa msituni. There's no way you can change that. You can't change it. Huwezi kutoa paka wa msituni umlete nyumbani ati kuja ukae hapa. Hapana, hapana. Atakula kuku wako wote pale nyumbani, atafanya kila kitu iharibike pale nyumbani. Na kwa sababu Kanyari mwenyewe ndiye alisema ya kwamba Marion Naipei ndio paka wa msituni na akambandika hilo jina. Alimbandika na likashika mpaka paka wa msituni pale. Marion Naipei kuna ile kitu ambayo iko ndani yake, ilikuwa ndani yake na bado iko ndani yake na haijaisha. Kitu ambaye inaitwa pombe. Juu hata wakati alitokanga nyumbani akienda kwa klabu ndio apatane na huyu jamaa mwenye alikuwa anamfunua manguo, alikuja wakalewa. So they were doing all those stupidity wakiwa wamelewa pale. Unaona? Ndio akaonyeshana sambusa yake pale hivyo alikuwa amenyoa. Hii na by the way alikuwa amenyoa. Sambusa ilikuwa imenyolewa kunyolewa pale.
Hey, mpaka demu alikuwa anakataa na nini na mrija pale ya huyo jamaa pale, lakini sasa Mosiria alikuja akaanza kuingilia, analalia pande ya dem peke yake, halalii pande ya jamaa pale, which is bad. Boy child pia inafaa angaliwe. Yaani wakati boy child anafanyiwa mambo mabaya, mambo ionekani, lakini girl child akifanyiwa mambo mabaya, hiyo ndio inaonekananga. Tutoke hapo kwanza. Let's get out of there. We are here. Marion Naipei, kumbuka kitu ya kwanza, yeye ni mtu wa shash. Shash anatumia kutumia. Pombe anakunywa kukunywa. Huyo ni kama hakuna kitu atumii. Bangi, pombe, hizo haumtoi, anazitumia. Na hata akikuja kwa Kanyari, hata akiwa pale kwa kanisa, eh? Si mlikuwa mnasikia pale Kanyari akisema ya kwamba anampatia pesa mpaka ya pombe? Kanyari alikuwa anasema anampatia mpaka pesa ya pombe. Which means hata Kanyari yeye mwenyewe alikuwa analea mtu huyu akijua kwamba this person bado ako na hiyo kitu ndani yake, badala ya kwenda kuizima pale anaendelea kumwongeza aende akunywe kukunywa pale. Birds of the same feathers, they do what? They flock together. Wanajuana kwa vilema pale. Sasa tutoke hapo. Huyo dem kwa sababu ako na hiyo roho ama hiyo damu ya pombe ndani yake, ya bangi ndani yake, hiyo kitu bado ilikuwa imeshika kushika kabisa ndani yake. Wakakuja wakaletana juu na Kanyari. Sasa sijui na watu mnakuanga na maneno. Nilikuwa nimeona watu wakisema pale kwa mtandao, huyo Kanyari alishakula. Kanyari alishadandia kitambo, alishamanga kitambo. Hey, Wakenya, tutafika mbinguni kama tumechoka. Tutafika mbinguni kama tumechoka. Hata alisema Kanyari alishakula Marion Naipei kitambo kabisa. Kabisa, juu hata design wanasema, juu hata design walikuwa wanakaa na yeye pale hivyo kwa kanisa, venye alikuwa anamshika kila wakati hivi ati nini na nini, mpaka Kanyari pia yeye nini na nini mbele ya kamera. Direct. Direct. Eh? Pale kwa pikipiki mliona? Wakati alikuwa anapeana pikipiki pale mliona? Amekataa na yeye. Dad, dad. Sasa iko hivi. Tuendelee na story. Marion ni kama walikuja wakakosana na nani? Na Kanyari. But I think the reason why walikosana si ingine, it is because of this mambo ya kukunywa ovyo ovyo. Na unaonanga hakuna kitu mbaya kama dem ama mwanamke kukunywa alewe. Inakuanga hectic, sumbua kabisa. Sumbua kabisa. So ni kama alikuja akapitiliza kabisa, mambo ikaanza kuharibika pale, ikabidi Kanyari amwachilie. Na kulienda aje? After that mambo ikabadilika. Saizi huyo dem anakunywa kukunywa. Marion Naipei anakunywa. Wakiwa pale sijui ni manzi wa Mombasa ama nini, walikuja wakashikana na huyo sasa wanakunywa. Kile yani ni sherehe baada ya sherehe. Sherehe baada ya sherehe. Anakunywa kukunywa. Asubuhi ameamkia. Mmekuwa mkiona kila kitu zenye amekuwa akipost. Kwanza ukiingia pale Facebook, amekuwa akipost yani wakiwa walevi, walevi, walevi chakari. Wanakunywa kukunywa. Sasa kuna video nyingine alikuwa amepost hapo by the way. Kuna another video alikuwa amepost pale akiwa amewezwa kabisa. Akiwa amewezwa kabisa. Akiwa pale kwa hospitali na ako ndani ya machine, I mean, si machine, alikuwa anapewa kaini hela pale, ni kama hewa yake ilikuwa inakatiliza. Ilikuwa inakatiliza mpaka daktari anasema, "Hey, this is serious. This is serious. Very serious." Dema anakunywa mpaka hewa inapotea bwana. Lakini wacha nikwambie, hiyo ni mocking God, si kitu ingine. Mkiona vitu zingine kama hizi zinafanyika, hiyo ni kumock God. Vile huyu mtu dema amekuwa akimock God. Unaenda pale kanisani unafanya vitu za ujinga pale nini na nini, na Mungu anakuangalia tu. Which is bad. Very bad. Sasa iko hivi, huyu dem alienda akakuwa hospitalized. Kapelekwa pale hospitalini ya kwamba sasa hali sio nzuri pale. Naona amewekwa pale kwa oxygen. Juu hata kupumua kwake imekuwa ni shida. Imekuwa ni shida. Na pia kuna another video alikuwa ameonekana pale akisema ya kwamba sijui akipewa nani ndio ataweza kuacha pombe na bangi.
Without that hawezi acha pombe na bangi, which means hii kitu imeshaingia ndani yake kabisa. Sasa mahali penye shida inakujia, na sio shida kwa sababu kila mtu ako na uamuzi wake, na pia ni vizuri ukiona kwamba kila kitu haiko sawa, you have tried your best, wewe mwenyewe umejaribu kusaidia penye utasaidia, lakini umeona mambo imeharibika, hauwezi ukaendelea beyond there, kila kitu imeharibika kabisa. Saa hizi kuna this video ambayo umeona imeanza pale nyuma ya Prophet Kanyari akisema ya kwamba yeye amesaidia huyu msichana kabisa.
Wanazunguka, wanakunywa pombe, wanakunywa chang'aa huko. Mimi Kanyari nimefanya vizuri, nimewatengenezea maisha, lakini wananiharibia jina tena huko nje. Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Je, wewe ni mtu mbaya katikati ya watu wazuri? Unaweza kuwa umezungukwa na watu wazuri, lakini wewe ni mtu mbaya. Geukia jirani yako mwambie kuwa mtu mzuri. Mwana mwega ndagaga muthambia. A good child does not lack the helper. Lakini kama utakuwa mtu mzuri, utakuwa unasema Kenya ni ngumu na maisha sio ngumu, ni rahisi sana. Kuna watu nimewaona online huku wakitembea wakiuza Pastor Kanyari anataka kusimama kiti ya MP. Hata niliona huyu hapa.
Yeye amesimama na huyu msichana, alimchukua akiwa kitu hakuna, kitu bure kabisa, akasimama na yeye, akamweka pale mbele kwa mambo yote, kila kitu pale. Lakini msichana akaona ni vizuri afanye nini? Aendelee na hii mambo ya nini? Mambo ya ujinga pale, kwenda kulewa, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini? Sasa ikakuwa kwamba Prophet Kanyari amejiosha, akasema ya kwamba mimi siko huko tena, lakini huyu msichana amenifanyia mabaya kabisa kabisa. Mimi nilimchukua, nimemtengeneza, saa zile amepata pesa, amerudi tena, ametoka, ameenda kwenye ameenda. Ameenda kukula maraha, ameenda kuanza kukunywa mapombe. Na sasa wakati anakunywa mapombe huko akifanya vitu zenye anafanya, mimi ndio naibika. Huyo ni Kanyari alikuwa anasema. Saa hizi msichana amekuwa akizunguka huko nje akikunywa akilewa. Nakumbuka walikuwa na Kanyari. Sasa nani anaibika? Kanyari ndiye anaibika. Kwa mitandao Kanyari ndiye anaibika. Sasa ndio sababu unaona Kanyari analeta shida kabisa. Analeta shida. Lakini Kanyari pia ulifanya ujinga. Kwa sababu vizuri sana unaona kila kitu chenye kinaendelea pale, alafu unachukua huyu mtu unamweka pale kwanza mstari wa mbele. Si mtu anaanzanga pale nyuma kidogo polepole akikuja. How comes wewe unachukua na kwanza unamwanika pale mbele kwanza, na unajua vizuri sana huyu mtu bado ni mgeni. Mtu unaendanga pole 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 pole. Ukiona sasa mtu ameshaondoka step moja akaenda step nyingine, unampandisha pia wewe, unamweka pale mbele. Lakini already umeshamrusha pale juu. Mpaka hata wale wengine walikuanga pale wanashindwa, kwani sisi ni akina nani? Why are you not considering us people and you have been here throughout? Kanyari imemletea shida. Anasikia ni kama anaweza tapika. Anasema hii msichana, huyu mwiletu, huyu msichana ananiharibia kabisa. Ananichomea. Mimi nimemsaidia, nilimtoa huko ndani. Akiwa yeye ni paka wa msituni kule, nikamleta huko nyumbani. Nikamleta town. Nikamleta mahali ambapo kuna nini? Kuna mambo mazuri. Lakini angalia, after ameshapata mambo mazuri, after ameshapata pata tu vitu nzuri nzuri, nimeshamtengeneza, nikamuinua. Ndio huyu sasa tena amerudi msituni. Nakumbuka niliwaambia Kanyari alisema paka wa msituni, na ndio huyo huyo ndo amerudi wapi? Amerudi kule msituni. Amerudi msituni. Siku nzuri. Saa hizi Marion wameshikana na msichana mwingine, sijui ni manzi wa wapi Mombasa, sijui ni nani wa Mombasa, kuna kajina hapo, sijui hata sielewi. Ndio wameshikana na yeye kabisa, wanakunywa, wanakunywa, wanaanza, wakishalewa wanaanza kutwak huku mafurumbanya, wanatwaka, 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 wanatwaka. Ai! Alafu mnasikianga yani wasichana wanakisiana direct, kissing direct on the camera, on the camera, na hata hawaibiki, hawaibiki hata kidogo, direct on the camera. Hey, the world is getting to an end kweli. So guys, hivyo ndivyo kulivyo, hivyo ndivyo kulivyo, but the fact remains that paka wa msituni ni wa msituni.
Kanyari ndiye alijaribu pale, lakini alikimbilia kufanya vitu zingine pale. Lakini huyu msichana from the word go makosa ilikuwa ni yake. Hata wakati wa pale kwenye kilabu makosa ilikuwa ni yake. Anatoka kwa nyumba kama hana panti, anakuja kupatana na wanaume huku. Na unajua wanaume tu kawaida unakwanga mafisi, mafisi. Mafisi. Team mafisi. Alafu anafanya mpaka mwanaume anasuffer pale na pia yeye anakuja. Aya, ni baya kabisa. So guys, hiyo story nakwambia ni moto. Na Kanyari amesikia imemfika mwisho na imemuumiza kabisa, na anasikia ni kama sijui kama dunia yote imetaka kummeza, kwa sababu anasema ya kwamba kitu ya kwanza yeye amesaidia msichana, lakini huyu msichana ni kama hataki kusikia, ameshatoka kwenye Kanyari alikuwa ameenda, amerudi kwa zile vitu alikuwa anafanya pale kitambo. Lesbianism ndio inaendelea pale hivyo, kutwerk pale, makiss kwanza mbele ya kamera, vitu za ujinga, kulewa ovyo ovyo. And yet Kanyari amekuwa akimsaidia pale. Sasa nani anaibika? Kanyari anasema ya kwamba yeye ndio anaibika. Wewe maoni yako ni yapi? Tuambie pale kwenye comment section. Maoni yako ni yapi about this girl Marion Naipei? Na utaweza kuambia namna gani huyu Prophet Kanyari ambaye amekuwa na huyu msichana kwa huu muda, wakati mambo ilitokea pale akamchukua, amekuwa na yeye. Sasa msichana amekubali tena kurudi kwa hizi vitu zake zenyewe alikuwa anafanya pale kitambo, ambazo zilikuwa zimejificha, zilikuwa zimetoka, zimeonekana, sasa zimeonekana, amerudi pale tena. Maoni yako ni yapi hapo kwa comment section? Make sure umeweza kuweka neno pale, utuambie kwamba umeona namna gani. Again, kama hauja subscribe, before leaving the channel, before leaving the video, make sure you do subscribe to this YouTube channel, alafu usisahau kubonyeza hiyo subscription button, ndio kila time tukiwekea video pale mnakuwa wa kwanza kufanya nini? Kuona the video pale. Otherwise, mi nasema thank you so much for being my subscriber. Thank you so much for being my follower, my fan and my friend. God bless you, God bless you, God bless you. It is Dmk Favoured TV.